Mchezo malizika goli 1-0 tunafungwa nyumbani hapa. Mashabiki mmekaa kimafungu mafungu, kila mmoja anazungumza naye. Leo tumekosea wapi?
Leo naona tumekosea kwenye upangaji wa kikosi. Unajua tumetoka kucheza na Uganda, ni timu hii ambayo tunacheza nayo leo kwenye kiwanja chetu. Tumetoka kushinda kwenye neutral ground, walikuwa ugenini na sisi tulikuwa ugenini. Sasa nilishindwa kuelewa kwa nini kocha alishindwa kuanza na kile kikosi kilichompatia matokeo dhidi ya Uganda, akaanza na kikosi kingine. Na shida inakuja nini kwenye timu yetu? Politics zinaingia kwenye timu yetu. Kocha ameshaita kikosi chake, kafanya call up kwenye national team, kaita wachezaji 23 mpaka 30 kwa ajili ya kutumikia timu ya taifa. Kila mchezaji ana nafasi ya kuonyesha alichokuwepo nacho kwenye timu yetu ya taifa. Anapoachwa mwingine sio kwamba ni mbaya, ila kuna wengine tunahitaji kuwatest wengine wapya. Kwa hiyo mimi kikosi kuanzia kuvurugwa kwa Shabalala, kwa nani, mimi kwanza nilivyoona tu kikosi niliona kuna shida hapa. Kwa sababu tuna mambo ya kiufundi yote yanafanywa na kocha kwenye timu, hayafanywi na kiongozi kwenye administration. Lakini unapoona kiongozi mwenye mamlaka makubwa kwenye soka anaita press, anasema tumemuongeza mtu fulani na mtu fulani kwenye kikosi cha timu ya taifa, ujue kuna shida, kuna politics. Faisal tunamuona ana fitness, amekaa tokea mwaka jana mwezi wa 11 hajacheza mchezo wote wa soka. Unakuja vipi kumchezesha kwenye mchezo wenye ushindani tena timu kubwa kama Uganda? Unajua tumepata matokeo dhidi ya Uganda, imetufanya tujione wakubwa sana, lakini kwenye soka Uganda wametuacha mbali. Kwa hiyo mimi naona kwenye kikosi tulikwama, selection ya wachezaji kuanzia Faisal mpaka Zimbwe na wengine waliokuwa wanaingia. Kingine tumeshindwa kuwaheshimu Uganda kwa sababu golini kwao tunafika, tunashindwa kuconvert nafasi kuwa magoli. Wachezaji wetu tunaona wanacheza pasi, wanapasiana mpaka kwenye lango la Uganda. Kwa hiyo ni kama Samatta alitudisappoint. Samatta anacheza kwenye timu ya taifa kama, yani anacheza work rate ni ndogo, ana passion tena ile ya kutumikia taifa. I don't know why, kama anajilinda asipate majeraha kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye level za ushindani Ulaya au vipi, lakini kama kapteni anatakiwa ajitafakari kwa sababu Samatta timu sio ya kwake. Kuna wachezaji wanafanya vizuri. Samatta leo alivyokuwa anacheza, hata 6-2 Sabilo yule wa Mbeya City anacheza mchezo mzuri kuliko Samatta aliyokuwa anacheza leo. Angalia Msuva kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kwenye mchezo anatoa jasho lake kiwanjani, lakini Samatta anataka kufanya mambo mengi. Samatta sio Messi, ukipata mpira wapasie wenzio, au mwenyewe kiwanjani. Kuna kina Dickson Job, kuna kina Mzamiru Yasin, kuna goalkeeper kama Manula, kuna wachezaji unatoa pasi ukiona mazingira hamna ya kupiga ya kutoa pasi ya upenyo, yeye anataka kufanya mbili iwe moja au moja iwe mbili, anahitaji ashushe tempa. Tunamwamini, tumempa usinga wa timu, tuna imani atashusha tempa. Mechi zilizobaki tunaweza tukafuzu, kwa sababu Uganda unajua sio timu ndogo. One mistake one goal ndio kilichokuwa kimetokea leo. Utalaumu sijui Samatta, utalaumu Msuva. Kulaumu ni lazima kwa sababu sisi ni mashabiki. Tunakuja viwanjani, tumekuja viwanjani hapa leo, tumekaa uwanjani karibu almost dakika 100 na ushie kwa sababu umeme ulikatika brother. Kwa hiyo wanatakiwa waheshimu pia hata muda tunaopoteza tunakuja kuwashangilia. Samatta tunategemea ndio captain wa motivate wenzio. Wewe unashindwa kuonyesha kiwango kiwanjani. Dickson Job angalia anavyocheza, angalia Manula anavyolinda lango lake. Angalia anavyocheza Zimbwe mpaka kwa kina Sop. Unajua bwana mdogo Sop leo amecheza vizuri. Huo ukweli lazima tuseme. Kwa hiyo Samatta anawaangusha wenzie kwa namna moja au nyingine. Tungepata draw ingekuwa ni nzuri, lakini mchezaji kama Faisal hana fitness kama ninavyokuambia. Amekaa zaidi ya miezi 4 plus hajacheza, anakuja anaanguka, tunafanya mistake, mtu ana dribble anaenda kufunga easy goal dakika za mwishoni. Uganda wanaondoka na pointi 3. Yaani Uganda kwenye vita hivi Uganda ameshinda. Sisi tumemfunga kwenye neutral ground, anaweza akajitetea, hakuwa na mashabiki, hajakizoea kiwanja kama sisi. Kwa hiyo ni bahati iliamua. Lakini leo Uganda ameprove kwamba yeye ni mkubwa kwenye soka kuliko Tanzania, kaja kutufunga kwenye mashabiki wetu tena walioingia bure. Yaani wameingia bure, wamejaa kiwanjani, wanashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, wanafunga goli.
Na hii ya kufungwa fungwa nyumbani kwa Stars hii, unafikiri nyinyi mshatafakari tatizo ni nini?
Tatizo ni politics. Mechi za nyumbani za Stars wewe ziangalie zote, politics zinaingia. Hii mechi imetawaliwa na politics sana. Yaani kama wewe uko nje ya mpira huwezi ukajua hii mechi ina politics. Yaani hii mechi ina politics kuanzia wachezaji kambini, wanavolala, wanavoandaliwa kuelekea mchezo. Kwa hiyo politics zinakuwa nyingi. Ndio maana sisi tunazidi kushinda ugenini. Tumemfunga Guinea Benini ugenini. Tumemfunga Uganda ugenini. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushinda ugenini kwa sababu tukija nyumbani politics zinakuwa nyingi. Sisi tumeshinda kule beki tulikuwa tunaziona madhaifu, tunaona kabisa, tunasema hapa kuna madhaifu madhaifu. Lakini sasa hizi mechi ya nyumbani kiongozi mkubwa mwenye mamlaka unakuja unaita press, Tumemuongeza mtu fulani. Hizo ni kazi za kiufundi, unamwachia kocha, unamwachia msemaji wa timu kuna Clifford Ndimbo, lakini wewe kiongozi mwenye mamlaka makubwa huwezi ukaita press kwa sababu tu timu imetoka kupata matokeo, unaongea kama wewe ndio una sauti kiasi gani. Ni aibu kwenye mpira wetu wa Tanzania. Khalid Aucho leo yuko na wenzie, umeme unakatika.
Astaghfirullah.
Ni nini ile brother? Yaani meneja wa kiwanja ulikuwa hujui kwamba mechi itachezwa siku fulani. Ulikuwa unajua kwamba leo kutakuwa na mvua, kuna kwa sababu Dar es Salaam hali ya mvua ipo tu kutokea wiki iliyopita. Atakiwa aangalie mambo yake vizuri. Kwa hiyo ile ni aibu tumepata kama taifa ya kwanza ya umeme kukatika. Kufungwa ni aibu ya pili. Kwa hiyo ni aibu, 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 aibu. Na mimi kwenye hili kundi sioni kama Stars anatoboa. Kwa nini? Stars ana mechi na Niger hapa. Ni mechi unaichukulia wewe nyepesi. Lakini Niger hata kushangaza kuliko alivyokushangaza Uganda. Alishatushangaza Guinea Bissau ambao tunasema mpira wao uko level ya chini. Tusha draw na Cape Verde ambao yani kwenye mpira tumewaacha mbali sana. Why Niger? Kwa hiyo Niger anaweza akaja akapata matokeo. Kama tulikuwa tunategemea tutapata draw au tutamfunga Uganda kwa sababu ya matokeo yaliyopita, ni uongo. Mpira saizi ni sayansi. Uganda pale tume dribble tu mara moja, tume convert nafasi yetu tukapata goli. Na ni individual brilliance ya Msuva. Kwa sababu ile goli afungi mtu performance ya Samatta saizi anafunga goli kama lile alofunga Msuva ugenini. Kwa hiyo kilichoamua matokeo ni individual brilliance ya mchezaji kuliko teamwork. Kwa hiyo turudi kwanza tuangalie, tuache politics kwenye mpira, tuwekeze kwenye mpira, tuite wachezaji. Tunapoita wachezaji tayari tumeita. Ulasi tunaona Casemiro hajaitwa, fulani hajaitwa, sijui Pedri hajaitwa. Watu wanaenda kwenye mashindano wanacheza, wakitolewa inshallah, wakiendelea hewala. Lakini kitendo tumeshaita kwa sababu tunaanza kuwahurumia, sijui kuna Zimbwe, kuna Babu Kaju, kuna Kapombe. Wale waliokuwepo wana feel shy kwa sababu bwana mdogo Baka Diki wamecheza pembeni, wamecheza vizuri, tumepata matokeo. Haya, hao ambao tunaona ni wakubwa, sijui kina Babu Kaju, kina Zimbwe, kina nani, sisi tumewaita, sisi tumefungwa. Kwa mpira tukishafanya maamuzi, tuyaache hayo maamuzi, tuangalie wanatupa nini. Sio tunang'ang'ania kitu, tunang'ang'ania. Sawa, Samatta mchezaji mkubwa, anacheza ligi za kulipwa kote huko, lakini tukubali kwamba Samatta yuko kwenye form. Tuite wachezaji kina Sixtus Sabilo wanafunga magoli, kina Lusajo wanafunga magoli. Hiyo ndo national team. National team sio mchezaji mmoja. Mchezaji perform, tukuone unafanya vizuri, tuendelee kukuita. Mbona Msuva? Yani hamna mtu utasikia anamlalamikia Msuva. Hakuna. Kwa nini Samatta kila siku? Na ni team captain. Team captain ukikosea mara moja, mara ya pili unarekebisha. Kwa ajitafakari kama captain, viongozi wa mpira Tanzania wajitafakari na wachezaji pia wajitafakari, kwa sababu sisi tunakuja tunapoteza muda wetu. Sasa hizi ni karibu saa 5 tuko viwanjani, hatujui tunarudije, kuna hali ya mvua Dar es Salaam. Kwa hiyo watendee haki hata sisi kuja tu kuwasupport mzee.
Jina?
Jina ni Lasboni wa Yanga mzee.
Bwana, asante sana.
Shukrani mzee.